Mtazamaji, na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega ambapo nyumba za kifahari na ambazo ni za mabilioni ya pesa zikiwemo zile zinazomilikiwa na mfanyibiashara mashuhuri ambaye pia ni mwenyekiti wa kiwanda cha West Kenya Jaswant Singh Rai zilizoko mtaani Milimani mjini Kakamega zimebomolewa huku wananchi wakivamia eneo hilo na kupora mali ndani ya nyumba hizo kabla ya kufurushwa na maafisa wa polisi. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dude na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Ilikuwa mng'ang'ano wa mali baada ya wananchi kuvamia boma hili na kubeba mali ya kila aina wakiwemo wanyama na bidhaa za nyumbani. Serikali ilianza mchakato wa kubomoa nyumba eneo hili la Milimani kwenye ardhi zilizopeanwa kwa wamiliki hawa na hayati Daniel Toroitich arap Moi akiwa uongozini ili kupata nafasi ya kujenga nyumba za serikali.
Kwa karibu saa 5 ya usiku tulikuwa tuko tu kwa nyumba na tukasikia kama tinga inakuja. So wakati ilikuja tukafikia level inapita, ikagonga gate ikaangusha chini. So vile iliangusha gate chini, alafu ikateremuka namna hivi tena ikapita sasa, ndio ikaingia kwa uwanja, sasa ikaingia kwa nyumba kubwa, alafu tena ikaanza kuibomoa. So vile ilibomoa sisi tukafikiri level sasa wataenda namna hivyo tena, ndio ilibidi tena ikarudi reverse. Sasa vile ili reverse sasa ndio ikaingia kwa nyumba zetu zenye sisi tunakaa sasa.
Mi nafanya security hapa, nimekuwa nikilinda hii nyumba yenye iko nyuma hapa. So asubuhi mwendo wa saa 6 excavator ilikuja ikabomoa manyumba, ilianzia huko kwa roundabout ikafuruka furuka mpaka huko kwa landlord wetu huko.
Serikali haingepatia hawa jamaa hata at least protection, iweke polisi hapa, watu wakuja watoe vitu yao ndani ya nyumba wapeleke, kwa sababu tunaelewa saa hii ni hali mgumu. Saa hii serikali inajua vizuri kabisa, saa hii hali ni ngumu, mapato yamekuwa shida. At least ingeleta polisi hapa, wakae hapa protect hii mali ya hawa majamaa.
Waathiriwa wamelalamikia kutopewa muda wa kutosha kuondoa mali yao kabla ya shughuli hii kuanzishwa.
Dadangu ni jirani ya Amina Mohamed, ni jirani ya Cleo Malala. Kwa nini nyumba ya Cleo Malala ijabomolewa, ya Amina Mohamed ijabomolewa? Nyumba za wanyonge ndio zinabomolewa na wenye wako serikali nyumba zao zimesimama. Mutapata hasara, curse, we curse you to the last generation of yours. Turudishie shamba zetu. Dadangu amekaa hapa hii miaka yote, watoto wamekuwa hapo wote, bwanake amekufa. Mna expect aende wapi nyumba zake zikibomolewa hivi?
Mimi niko na makaratasi yangu ambayo yenye nilipewa, yenye huwa nalipia rates every year, napeleka kwa county nalipa na wananisainia. Sasa hii serikali mnakuja kuniambia hii shamba ni ya serikali. Mbona nimekuwa nikilipa rent si miaka yote, hamjawahi niambia hii shamba ni ya serikali? Mnataka niende wapi? Ni governor wa Kakamega County Mr. Barasa, kama unaweza ukaingilia kwa hii maneno, at least tupatie way forward. Juu hata tu kupewa eviction letter, si tumekuja tu siku na tunaanza kubomolewa. Vitu zenye zilikuwa ziko ndani zimeharibika, zingine nimejaribu kutoa lakini sina mahali pa kuenda, ni majirani wameniwekea hizi vitu.
Wawakilishi wadi kwenye bunge la kaunti ya Kakamega wakiongozwa na naibu spika Bernard Shitiabayi, kiongozi wa walio wachache David Ndakwa na Dan Mukofu wakisema kuwa wako kwenye mpango wa kuweka mswada wa kujadili jinsi shughuli hiyo itasimamishwa, wakikashifu njia inayotumika kuhamisha wamiliki wa nyumba hizi.
Kuna watu wamekaa hapo zaidi ya miaka 30, miaka 40, miaka 50 na waliacquire hizo nyumba kwa serikali kulingana na wakati ule, wakati serikali ilikuwa imezitangaza. Na saa hii hawa watu wamebomolea hizo manyumba, wanalala nje. Tunataka kuomba serikali ichukue hatua ambayo si hatua ya kumuumiza mwananchi.
Na kisha tungelipenda pia kuwaeleza wale watu ambao wanabomolea watu nyumba. Leo hii tumesema kwamba muache. Kesho saa 4 kamili tutakuwa na mswada ndani ya assembly ya kusema kwamba waache kubomolea watu wa Kakamega nyumba.
Huwezi enda tu mahali na unaanza kubomoa nyumba za watu na kutojali karama yao yenye umekuwa nayo. Pia sisi tunataka hii Kakamega ikuwe city. Kuna vile hizo nyumba zinakuja kujengwa ndio, Lakini inatakana kwamba sisi pia tuheshimu na tujue kwamba ile structures zenye zinakuja zikuwe na umuhimu kuonyesha kwamba Kakamega County itachukua ile city status yenye inahitajika.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka milimani mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.